Okay, mtazamaji wa Mandai TV, karibu sana kupitia hapa Mandai TV. Unaweza kujifunza ama ukajua vingi na kwa kina zaidi. Sasa Burna Boy mara kadha ameonekana akiwa katika level tofauti tofauti na wengine wakifika mbali zaidi na kusema kwamba jamaa anafanana na wasanii wengi kadha wakubwa ambao waliwahi kupita na kufanya makubwa sana. Lakini wakaenda mbali, wengine wakisema kwamba Burna Boy anabebwa, Burna Boy anafanana tu na Diamond, lakini Diamond kwamba hana mtu ambaye anamshika mkono kama wa Nigeria anavyoshika. Lakini ukweli ni kwamba Burna Boy yuko katika level nyingine, na Burna Boy sasa hivi tunamweka katika level za Michael Jackson, wakina Jason Derulo na wasanii wengine kadha hapo, akina Lil Wayne, wakina Rick Ross kutoka Marekani na vitu kaa hivyo. Sasa mwanamuziki kutoka Nigeria Burna Boy anaungana na Michael Jackson, Elvis Presley, The Beatles, Adele, Rihanna, Jay-Z, Justin Bieber na Mariah Carey kwenye orodha ya wasanii ambao wameuza tiketi zote katika uwanja maarufu zaidi duniani wa Madison Square Garden wenye uwezo wa kuingiza watu 20,789 huko New York, Marekani. Sasa hii ni moja ya historia kutoka kwa Burna Boy, kwa sababu Burna Boy ni msanii ambaye mara kadha ameonekana akipata historia na akipata mashavu mengi hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. So kupitia hiki najua pia na wewe utaweza kujifunza ama ukajua vingi na kwa kina zaidi. Mimi langu jina naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. So kikubwa usiache kusubscribe na kucomment.